Yesu asifiwe. Na kukaribisha katika ibada ya maombi ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Manase kutoka katika huduma ya Eneza Injili ya Yesu inayopatikana katika jiji la Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala, Gongo la Mboto, Majohe. Nichukue nafasi hii kukualika katika ibada hii. Fuatana nasi kupitia masomo ambayo yanaendelea ili Mungu aweze kukufungua katika vifungo mbalimbali ambavyo adui shetani ameviweka kwenye maisha yako. Wakati huu tuchukue nafasi hii kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupatia kwa mwaka huu kuanza kurusha vipindi hivi kwa njia hii ya YouTube. Hivyo pale ulipo unaweza kufunika macho yako ili tuweze kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupatia kibali cha kuwepo kwa madhabahu yako. Ninakuomba e Bwana ukapate kusema nami, nami nikaseme na watu wako. Ukapate kuokoa, ukapate kuponya, ukapate kufungua. Zaidi sana neema yako ya mbinguni ikapate kumshukia kila mmoja ambaye atakwenda kusikia, akapate kuona uweza na nguvu zako vilivyopo katika jina la Yesu. Ninaomba haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wakati huu somo letu ambalo tutakwenda kujifunza siku ya leo, kichwa cha somo kinasema Mungu asipojibu maombi yako kwa wakati, chukua hatua ya kumuuliza ni kwa nini hajakujibu. Kichwa hiki cha somo tunapozungumzia Mungu asipojibu maombi yako kwa wakati, maana yake kila mmoja ambaye anapeleka maombi yake kwa Mungu anakuwa na hitaji maalum na kwa wakati maalum. Kwa hiyo Biblia inajaribu kutuelekeza namna unapokwenda mbele za Mungu na kuomba, nini kinatokea usipoona yamekuja kwa wakati unaotaka. Hivyo unapaswa kuchukua hatua ya maombi ya kumuuliza Mungu, ni kwa sababu gani ombi hili ambalo nimelileta kwako halijajibiwa. Na nataka utambue wazi kuwa unapozungumzia habari ya maombi, maana yake unazungumzia uhusiano wako na Mungu kwa njia ya mazungumzo. Mazungumzo hayo ambayo mnazungumza na Mungu, ziko ahadi za Mungu kwako na uko mpango mzuri wa Mungu kwako, lakini pia iko sheria ya Mungu inayoweza kukuongoza ili kupata hizo ahadi za Mungu. Na unapozungumzia habari na ahadi za Mungu, unazungumzia kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura ya kwake. Tunaposoma katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 43, kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 25 hadi 28, Biblia inasema, mimi naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Baba yako wa kwanza alitenda dhambi, wakaliamini kwao wameniasi. Kwa hiyo nini ambacho nataka ujifunze hapa? Biblia inaposema ya kuwa mimi naam ndimi niyafutaye makosa, kumbe Makosa au dhambi ndiyo inayoweza kukusababisha maombi yako yakachelewa. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza na mstari ule wa 18 inaeleza haya: njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii. Maana yake ni nini? Neno la kukubali kuacha dhambi ni hatua ya kwanza ya ushindi. Neno la kukubali kuacha dhambi ni hatua ya kwanza ya mafanikio. Maana yake Biblia inasema ya kuwa ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Maana yake ya mema ni haki ipatikanayo kupitia jina la Yesu. Kwa nini ambacho nataka ujaribu kukiona hapa? Asilimia kubwa ya watu wengi wanapokwenda mbele za Mungu kuomba, jambo la kwanza wanakuwa na maombi maalum na majibu maalum walio nayo kabla ya Mungu hajajibu. Kwa hiyo hivyo wanapoona Mungu amechelewa kwa vile walivyokuwa wakihitaji, huwa anaweza kuchukua mpango mwingine wa kuweza kuona ni wapi yanaweza yakapatikana majibu. Tunaposoma kile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 18 tutajifunza kitu hapo. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 na ule mstari wa kwanza hata ule mstari wa 8, Biblia inasema, akawaambia mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi mmoja katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mwendea akisema, nipatie haki yangu adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nimpatie haki yake, asije akanyoosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho nataka ukione hapa? Katika maisha ya mtu yoyote aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, maombi kwake ni sehemu ya maisha yake. Maombi kwake ni sehemu ya majibu yake. Maana yake ukikosa kuomba, umekosa kupokea baraka kwa Mungu. Na ndio maana Biblia inajaribu kutuelekeza hapa. Huyu kadhi alikuwa hamchi Mungu, hajali watu. Mama mjane alikuwa akimwendea akiomba haki kwa adui zake. Yule mtu aliendewa mara kwa mara, na inawezekana katika hali ya kumwendea yule mama alipata majibu tofauti tofauti, na ndani ya yale majibu aliyoyapata yeye alikuwa na uhakika mmoja tu ya kuwa huyu kadhi ndiye mwenye majibu yangu. Kwa hiyo sitaacha kwenda, kwa sababu ninaamini ya kuwa yeye ndiye mwenye hatima ya maisha yangu. Nataka ujifunze neno mahali hapa. Kwa namna yoyote, ukiweka tumaini lako kwa Yesu ya kuwa yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye muujiza wako, yeye ndiye uponyaji wako, hautaenda mahali pengine. Utamwendea Yesu yeye peke yake, ambaye anasema katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 7 na ule mstari wa 7 akisema, ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Maana yake tunapoomba kwa Mungu aliye hai tunapokea kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nini ambacho watu wengi wanaweza kushindwa kuomba? Ni namna tegemeo waliloliweka ndani yao, kwa namna ambavyo wanajua Mungu anaweza kujibu kirahisi. Tunaposoma Biblia, Mungu anajibu kirahisi, kama Biblia inavyosema ya kuwa Mungu atajibu kwa wepesi. Kwa watu gani? Mungu atajibu kwa wepesi kwa wale watu ambao ndani yao iko imani ya Yesu. Sasa neno hili ambalo ninaliachilia kwako jioni ya leo lipate kukupa nafasi. Je, umeomba maombi mangapi? Na ndani ya hayo maombi ambayo umeomba, je, majibu yako yapo? Na kama hayapo, watu wengine tumekuwa na desturi ya kuwa unapokwenda kwa mtumishi huyu maombi yako hayajajibiwa, unabadilisha mtumishi mwingine. Sio vibaya kufanya hivyo, lakini je, umemuuliza huyu Mungu awezaye kupita kwa hao watumishi ili kuweza kuachilia jibu lako? Jibu ni hapana. Kwa nini ambacho ninakushauri ufanye kwenye maisha yako, hakikisha yule Mungu awezaye kujibu maombi yako kwa wakati ndiye ambaye inatakiwa kumuuliza mara kwa mara. Tunaposoma kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 22, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 22 na ule mstari wa 40 hata ule mstari wa 46, Biblia inasema maneno haya: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwezekana, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe, jambo lingine ambalo linaweza likakusababisha usiingie kwenye majaribu, au hata kama ukiwa kwenye majaribu uweze kutoka kwenye jaribu hilo, ni maombi. Na kama ni maombi, nini ambacho nataka ujaribu kukiona hapa? Kuna maombi mengine watu wengine wanalalamika mbele za Mungu. Maana yake ni nini? Unapoomba maombi ya kulalamika, unampa shetani nafasi. Wewe unayeandika utaandika kitabu cha Habakuki ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunaona nabii Habakuki katika hali ya unabii wake amefika mahali ameferi, anaanza kumlalamikia Mungu. Na anapomlalamikia Mungu inafikia hatua Habakuki, ukisoma ile sura ya pili, ndipo Mungu anapomjibu Habakuki. Anasema, nami nitasimama katika zamu yangu nione jinsi ya kulalamika kwangu. Ndipo Mungu anapomwambia uiandike njozi hii ukaifanye iwe wazi, ili kila asomaye apate kuisoma kama maji. Maana yake ni nini ambacho inatakiwa ukione hapo? Watu waweze kuona majibu yako, wasione hitaji lako. Watu waweze kuona majibu yako, wasione uhitaji wako. Maana yake wakiona uhitaji wako, kuna wengine ambao watakudhihaki. Muulize Hana alipokuwa anaongea na yule mke mwenza, akawa anamwambia hakika ninahitaji mtoto, Lakini yule mke mwenza aliweza kumkejeli kwa sababu alijua ya kuwa uwezo wa kuweza kupata mtoto haupo. Ndipo ninaposema maneno haya, majibu yako yanapochelewa kwa Mungu, chukua hatua ya kumuuliza Mungu, wala usimuulize mtu yoyote. Maana yake unaweza ukamuuliza mtu ambaye ana maumivu kuliko yako. Unaweza ukamuuliza mtu ambaye ameomba kwa miaka kadhaa hajajibiwa. Unaweza ukamuuliza mtu akawa anakukatisha tamaa. Lakini ukimuuliza Mungu, yeye ndiye mwenye majibu yako. Lakini ninachotaka ukione, Mungu ndiye jibu lako. Mungu ndiye jibu lako. Na kama ukiamini ya kuwa Mungu ndiye jibu lako, kuna msemo mmoja wa Kiswahili unaosema usijicholeshe kwa watu wote. Maana yake unapokwenda kumwambia kila mtu unajicholesha maisha yako. Lakini acha Mungu aingilie kati juu ya hitaji ulio nalo. Acha Mungu aingilie kati mwenye majibu yako. Na unapokwenda kumruhusu huyu Mungu kuingilia kati, ndipo majibu yako yatakapokwenda kutokea. Wale waliokudharau watasema hakika mtu huyu yuko na Mungu. Wale ambao waliona hautajibiwa watayaona majibu yako kwa Mungu. Kwa neno hili siku ya leo, ninaomba likawe ni msaada kwenye maisha yako. Na kwa sababu neno hili litakuwa ni msaada kwenye maisha yako, pale ulipo funika macho yako tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, neno ambalo umeliachilia katikati yetu. Inawezekana wakati huu ninapofundisha fundisho hili, kuna watu wengine ambao hawana majibu kwenye maisha yao zaidi ya miaka kadhaa. Wengine hawana majibu mpaka wamekataliwa na waume zao, wengine wamekataliwa na wenzi wao, wengine wamekataliwa na ndugu zao, wengine wamekataliwa na madaktari, wengine wamekatishwa tamaa kabisa, hawana majibu. Lakini jioni ya leo watu hawa wakapokea majibu kutoka kwako kupitia neno hili ambalo limepita katikati ya maisha yao, likawe msaada wa kuwavusha mahali katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila roho ambazo zitakwenda kuinuka kinyume na mpango wako ili kuwarudisha nyuma, waweze kuonekana hawafai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Bwana ukapate kujitukuza jioni ya leo, ili kila mmoja neno hili likamvushe mahali pale, mahali ambapo anakusudia kwenda, akapate kuona njia katika jina la Yesu. Vizuizi vyote vikaondoke katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana nikiamini na kupokea sawa sawa na ahadi zako. Walio wagonjwa wakapokee uzima katika jina la Yesu. Wasio na kazi wakapokee kazi katika jina la Yesu. Wenye biashara, biashara zao zikafanikiwe katika jina la Yesu, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu ninaomba haya na kuamini, amen. Baada ya maombi haya, Mungu akubariki, nikutakie siku njema na uwe na maandalizi ya kipindi kijacho. Amen.